Kwenye kichaka leta zaka, na wakati Mungu hayumo. Majipu hayo timua timua Zumaridi. Hayumo. Mungu hayumo. Toa sadaka utalaniwa. Vitambi mpaka hapa. Unaona hayo mambo tumisha Mungu. Magonjwa ya watu yako pale pale. Watu mauti wanakufa ghafla, wanakwenda kuzimu. Hawaoni chochote kile ambacho Mungu amewatendea. Na wanamwamini Mungu wa Yakobo, Isaka na Ibrahimu, lakini hakuna kitu. Vichaka yamejifichia mle na kula hela. Majoka. Sasa hivyo teremka jina la Yesu sasa. Mungu akasema, Mungu alipoangalia dunia, niliyofundisha Ijumaa. Alipoutazama ulimwengu, akaupenda ulimwengu. Kwa nini aliupenda ulimwengu? Aliwapenda watu wanamtafuta Mungu kwenye hakuna. Unaposikia Mungu aliupenda ulimwengu, akamtazama mwanae wa pekee, kila atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele ndani yake. Alipenda watu waliokuwa wanamtafuta Mungu penye hakuna. Akaona watu wanajitaabisha wakati Mungu pale hayupo. Ndipo akamuinua Yesu kizazi cha tano. Ainuliwe mfalme. Akamuinua Yesu kizazi cha ngapi? Cha tano, ili wale wanaoombaomba, wanaopiga makelele mbele za Mungu wapate msimamizi wa kuzipokea hoja zao. Yesu Kristo akawekwa pale msimamizi. Alipoanza kusema habari njema za ufalme tu, akaenda kuyawasha yale mavichaka. Mavikao yakaanza mavikao, hatutaki jina hili, hatutaki nini nini. Wakaanza kumsumbua Yesu, wakaanza kumsumbua, hatutaki jina hili, hatutaki hapa nini, wakaanza kumsumbua. Yani vile ni majoka ndani ya vichaka yalichomwa na jina la Yesu lilipokuja duniani. Utanielewa? Mimi najua wengine wameshanielewa huko. Simeelewa namaanisha nini? Simeelewa? Sasa wageni na nyinyi mtanielewa juu kwa juu. Yule mfano. Wakaanza, haiwezekani. Haiwezekani, tumpeleke kwa Pilato. Tufanye ndani nini? Tufanye ndani nini? Hey, wewe utampeleka Pilato Mungu? Ukamsimamisha mahakamani. Ainuliwe mfalme. Ainuliwe mfalme Swahili. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Hebu endelea. Nataka nikufikishe kwa wanawake, wanaume watano. Kwamba wewe umeolewa wanaume wangapi? Watano, lakini hata uliye sio wako.
Amina.
Endelea.
Yule mwanamke akamwambia,
Yule mwanamke akamwambia,
Bwana, unipe maji hayo nisione kiu tena.
hebu naomba nifundishe basi. Naona ni mafundisho mazuri. Hebu tufundishe tusione kiu tena. Tupe maelekezo. Maana sasa huku tunazidi kuona kiu. Hivi leo ukiangalia kwa sasa hivi wanadamu wanamwabudu Mungu, hawaabudu Mungu.
Wanamwabudu,
Hawaendi kanisani. Hawatoi sadaka ya fungu la kumi.
wanatoa,
Na kwa waganga waende. Hilize wavae. Madawa hayaogi.
Lakini watu tunajua Mungu ameweka maji yatusaidie kunywa, tuoge, tupendeze, tunawiri. Tunaruka ya wapi? Tunachukua humo. Okay. Haya ni mfalme. Mwanzo shanga mdumu. Maji ya juu, maji ya chini. Mungu aliweka maji ya chini ya kisima yatokea chini ya ardhi. Kisha wewe ukienda kuyatumia maji ya chini ya ardhi, mpaka kwanza uyachemshe, wadudu walioko chini wafe, kisha uyatumie kuyanywa yasikupatie magonjwa. Na ukiyanywa maji ya chini bila kuyachemsha utapata magonjwa, typhoid na kadhalika. Maji ya mvua yanapokuja kutoka juu katika ufalme, yale huwezi ukachemsha. Atukuze mfalme. Au unasema uongo? Kwa nini maji ya chini unachemsha, maji ya juu unakunywa bila kuchemsha? Na kwa nini Mungu alitenga maji ya juu na ya chini? Watu ufahamu umefungwa, na mimi sasa nachukua mimi sukuru nafungua fahamu zenu. Sema mimi na mwana mfalme Zumaridi. Mungu alitenga maji ya juu na ya chini. Maji ya chini ni mafundisho ya kibinadamu. Unaposikia maji, ndio maana Yesu akisema njoo kunywa unywe maji kwangu, hakumaanisha maji, alimaanisha mafundisho yatokaye yanayotoka katika kinywa cha Yesu Kristo. Maana ndani ya Yesu kulikuwa na ufalme wa Mungu ndani. Sio maji. Maji ni mafundisho. Mwanadamu anasema nimetokewa. Mwanadamu anastaafu kazi, anasema nimetokewa. Wakati amestaafu kazi, katokewa wapi? Mungu angekutokea ukiwa tumboni, Mungu angekutokea ukiwa bado mchanga, akafunga naye mkataba. Inakuwaje unastaafu kazi ya kimwili unasema umetokewa na Mungu? Mungu anatumia wazee. Nieleweni wote, wote mpo humu, tunajua wapelelezi mpo humu. Sikiliza vizuri kabisa, upeleke kitu kilichonyooka mbele za ofisini. Sije ukachukua ukasema ukaenda kugeuza maneno, utalaaniwa na Mungu. Peleka kitu ambacho unakisikia hapo unachokiongea. Mpelelezi huko hapa. Sio mfikiri mimi ni kipofu naona. Sema mimi na mwana mfalme. Na utakuwa kondoo moja wapo. Utakuwa mama kondoo mama majusi. Walishinda kwenda kwa Farao kurusha majibu, waliganda kwa sababu ya mafundisho mazuri ya Kristo. Sema mimi na mwana mfalme. Niko pale pale. Mungu azimaidi aisali la. Maji ya chini Mungu akayatenga na ya juu. Yakatengwa. Maji mengine yakatokea juu, mengine ardhini. Alikuwa na maana. Mafundisho mengine yataongozwa na Roho wa Mungu. Mafundisho mengine yataongozwa na akili na fahamu na shetani. Sema mimi na mwana mfalme. Kisima cha chini anaweza akaenda nyau akakojoa mle. Kisima cha chini anaweza akaenda mbwa akanya mle nywi, au mwanadamu mwenye hiana akaenda kanya mle. Au unasema wao wanaotamsha Mungu. Wadudu wakaona cheza na unakuja unachukua na kunywa, magonjwa yaishi, mikosi yaishi, uchafu hauishi. Anaweza akaenda mjusi akadumbukia na ukafika loa ukaenda kunywa. Haya hapo ni mwilini. Ukinywa lazima upate magonjwa. Sasa ni sawa sawa na mtu anayesema mimi nimetumwa, na wakati hapo hapo ana elimu ya kibinadamu. Ni sawa na mtu akisema mimi nimetokewa na Mungu, wakati hapo hapo ana degree, ana philosophy theology ndani yake. Kamjua Mungu wapi akitana theology? Sema mimi na mwana mfalme. Kwa kufundishwa na mtu asiyekuwa na roho wa Mungu, hajatokewa, hawezi akakupa ukweli. Utakunywa maji machafu na magonjwa yatakuandama, vipande vitakuandama, utalogwa sana, utachezewa sana, utaenda msukule sana, utaenda msukule kama maji.
Toka juu katika ufalme wa Mungu, hayatoki chini kwenye ardhi. No. Huwezi kupata mafundisho kama haya. Najihakikisha, najiamini. Mungu ndiye anasema ndani yangu, sio akili ya wanadamu. Sema bwana Bwana mfalme. Amina, haleluya Bwana mfalme. Kweli ya Mungu ndiyo inamwacha mwanadamu huru. Kweli huyu mama alikuwa mgonjwa sana, ungekufa. Kweli ilimwacha huru. Na watu hapa alikuwa anaabudu. Magonjwa ya moyo mpana yake, kisukari yake, nini nini, mengine tunasema yote yake. Alikuwa hawezi kutembea, hawezi kupumua. Huyu. Kweli ya Mungu ndani ya ufalme Zumaridi imemfungua kawa huru. Kweli. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Narudi pale pale. Yesu Kristo alikuwa na kweli, alikuwa. Sasa hivi hatumuoni. Alikuwa kipindi kile akawaambia waliomwita Mungu wa Yakobo, kisima cha Yakobo, haya maji mkiyanywa ya kisima mtaona kiu tu, maana ni maji ya kisima, yangu ni maji ya huko juu. Umeelewa? Maji ya kisima ni mafundisho ya mtu anayetumia akili yake. Akiisoma hii Biblia akaiweka ndani ya fahamu zake, hata wewe tu ukiamua kuwa mtumishi unakuwa.
Amina.
Au unasema uongo? Hata wewe tu yekaa hapo ukiamua mimi wewe mtumishi unakuwa. Tunaipitia hii. Unaipitia hii vifungu vitu unaviweka kwenye ufahamu wako unaviweka. Unasema mimi ni mtumishi wa Mungu, unaanza kuwapa watu. Bwana amenitokea kwa sababu Biblia yote unayo kwenye akili, umeisoma. Umeiweka akilini. Kwa unafungua kanisa, unachukua Biblia, unaambia watu Yakobo alifanya hivi, nani alifanya hivi, lakini roho wa Mungu ndani yako kufungua watu hayumo. Ndivyo watu walivyo.
Amen.
Ndivyo walivyo. Wanaongeza tena zile nguvu, wanaenda chini kuzimu. Wanapewa nguvu, pokea, pokea, kanisa zima. Kumbe nguvu ameitoa chini. Anakapete kwenye ulimi, au anakapete hapa. Umeona hiyo? Hata ukitaka tu kuwa, wewe pita tu hiyo. Ila moto wako utakuja kuchoma mpaka utakoma. Moto wako ambao utakuja kuchoma haufanani. Maana umeua roho nyingi kuzipeleka motoni na kuzidanganya na kuzipotosha. Chukua tu Biblia, si unataka maisha. Jisomee, weka akilini. Ukishaweka akilini, fungua kwa kibanda pale, anza. Haleluya, nasema inga shika popopi. Utanena kila kitu. Ndivyo watu wanavyofanya. Watu hawatokewi, hawapewi kitu original na Mungu. Wanafanya hivi ninavyokuelekeza leo. Wewe unafikiri mchezo wewe? Mtoa mtu magonjwa makubwa kama ya huyu mama, nafikiri mchezo wewe ukiyatoa yote. Alikuwa magonjwa haya. Huyu huyu haya na yote makubwa. Matano yote makubwa. Utatoa kwa story tu kwamba umeisomea Biblia, umepitia Biblia, unafungua Biblia, unafungua kanisa. Utatoa magonjwa haya. Utaweza kumtoa mgonjwa. Hata mimi mnanishangilia. Nimefanya kazi mpaka mnanishangilia hivi. Nimekula kazi. Au naongea wangu watu wa ufalme wetu. Nimekula kazi mpaka leo na ruku nashangilia. Sema baba mpaka umeelewa. Nimekula kazi ya ajabu. Kutolea maganda. Sema amina mwana ufalme. Maji ya chini nimekuelekeza. Ni mtu anayeibuka, nimetumwa na Mungu, hajatumwa. Mtu anastaafu kazi, Mungu amenitokea. Lakini hamna. Anaanza kuambia ni maji ya chini. Ukiyasikiliza wewe magonjwa na kuandama. Na ndio maana mtu anapokunywa maji ya kisima bila kuyachemsha anaugua. Ukija katika ulimwengu wa roho, unaposikiza mafundisho ya mtu ambaye anatumia akili zake, wewe vipande Mungu ukirushwa kipande kinakuingia. Adui akipanga mpango wote kwako mbaya unakufika. Kwa sababu huna mafundisho ya kimungu ndani yako ya kuzuia mabaya. Mungu ni neno.
Unaposikiza neno la Mungu kutoka juu kwa mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu, Mungu anakuja na kaa ndani yako, unamvaa. Haleluya, mfalme Israeli anaanza kutenga na mabaya. Hasa hebu weka hapo ulipokaa, hebu jisikie mabaya mangapi yamekukuta wewe. Mimi ndo naanza kuhangaika kukutolea kimoja baada kingine. Mangapi umekuta ndo naabudu? Mangapi umepigwa vipande vingapi hapo ulipo? Mpaka hata maisha yako ndio yamepigwa.
Amen.
Na wakati unaabudu, sadaka unatoa, fungu la kumi unatoa, kila kitu unatoa, na vipande umepigwa, mikosi imepigwa, na umepigwa, utanielewa tu utakiwa mgumu aje. Na kama utafunguka tu. Utafunguka tu. Kwa sababu utafunguka. Maana ongea ni Mungu sio mtu. Yule mfalme wa Zumaridi mamlaka Bwana. Mlikuwa mnakunywa maji ya kisima. Mataifodi yenu. Na kwa sababu mataifodi katika Mungu na vipande. Likirushwa tu tayari limefika. Limefika. Mama una bahati sana mrushe kitambaa chako. Nikirusha ta nikipande limeingia. Ulikuwa na maisha mazuri unaporomoka unabakia moja. Ulikuwa na kazi nzuri unaporomoka unabakia zero. Unapigwa skadi moja inaingia na unaabudu. Kwa sababu gani inaingia tunaabudu? Maji unayokunywa ni machafu. Haunywi maji yatokayo juu. Kule juu hakuna mjusi. Kule juu hakuna mbwa ambaye atanyea maji. Kule juu hakuna mdudu yoyote atakayenya maji. Kwa haya huku feki. Mafundisho ya juu ni masafi. Hakuna cha mbwa kule kama tanyea maji, hakuna cha mjusi, hakuna cha nyau, hakuna cha nini, hakuna cha nyoka, hakuna cha nini. Na maanisha hakuna uongo kule. Mafundisho yatokayo juu hakuna, hayana uongo. Yanakuja kama yalivyo, yanaingia ndani ya mtumishi wa Mungu, anakupa wewe. Yanakufungua, unakuwa na uzima na milele unaupata. Sasa watu wanakunywa maji ya kisima, msukule sana. Huyu tu aliyepigwa kisasi tu, maono tuliyaona hapa. Kapigwa kisasi. Mama yangu huyu mzazi, sema tu hajaliongea hivyo, ameogopa sijui. Ameenda kwenye msiba mama yangu mzazi hivi. Mungu atusaidie. Amekaa kwenye msiba akaambiwa cheki nyuma ya mlango mwanangu. Mungu akamwambia mama, cheki pale. Sauti ikamsemesha mama yangu huyu hapa. Sauti ikamsema angalia nyuma ya mlango. Alipopiga jicho nyuma ya mlango akamkuta yule marehemu yule. Ametumbua macho, anaomba msamaha. Yupo nyuma ya mlango, kapanda pale kasimama. Sasa mjifikirie, wakati alipigwa nondo pale. Wakati alipigwa nondo na akafa na nondo. Lakini mama alimwona hata doa hana. Kasimama hivi kwenye mlango hivi. Ameatumbua macho, amwangalia mama yangu amuokoe. Alipogundua ameniona, akaona mchungulia kabisa macho yote, ajua atatolewa kwenye kona mlango. Hebu ona sasa, unaona hiyo tikitaka. Shetani na anafanya vice versa. Amekufa, ameenda. Anakuchukua yeye mwenyewe kwa tekniki yake anayojua yeye, kama alivyombeba Kanumba. Lulu amejifanya anasukuma, kumbe shetani yuko pale. Chui, chui, akaanguka kitu kingine ti. Jamaa akachukua mzima mzima mpaka kuzimu, mzima mzima mpaka chini, akashuka. Muone mambo ya watumishi wa Baba. Ndivyo yanavyoenda. Kwa nini shetani anafanya na anafanikiwa na watu wanaoabudu? Inakuwaje mimi nakataa jamani? Inakuwaje watu mnasali alafu mnaenda msukule? Inakuwaje watu mnaabudu hamwendi sehemu haki ya Mungu? Mnaenda huku kuabudu na kusifu chini. Wakati unatoa sadaka, unatoa fungu la kumi, unatoa unamlisha padiri, unamlisha askofu, unamlisha mchungaji, unamlisha. Kwani tunakamatwa na shetani tena? Kwanza tunakamatwa na shetani jamani, tunaanza kutokea, mimi sijafa nisaidie, nasikia baridi, mimi sija. Mpo wengi humu ndugu zenu mliwazika, wakaanza kuwatokea wengine mkapigiwa mpaka simu. Wengine mpaka simu mlizipokea. Mtu umemzika Sijafa na namba yangu ni hii. Anakupigia simu kama amezika jana. Hapo na anaruka hewani anakupigia anamwambia nifuate niko sehemu fulani. Na mmemzika Kikristo. Mmeweka mashada nyimbo za tenzi na dhani zote mmezifanya. Wanadamu tufikie hatua fahamu zetu zikubali kufunguka.
Amina.
Kabisa. Fahamu zetu zikubali. Watu wanasali waende sehemu salama. Lakini baada ya kwenda sehemu salama wanashuka chini. Wanashuka. Mtumishi wa Mungu, naomba tufike kwenye wale wanawake watano. Ufafanue ndio niende. Aisee, kwa kweli.
Yesu akamwambia, nenda akamwite mmeo uje naye hapa.
Kama umenielewa, maana yule mama alimwambia Yesu, nipe hayo maji ninywe nisipate kiu tena. Naomba unifundishe mafundisho yako nisipate kiu tena. Alikubali yule mama. Yesu akamwambia, kamwambie mmeo aje, ndio niko hapa.
Amina.
Akasemaje yule mama?
Yule mwanamke akajibu akasema, sina mme.
Sina mume.
Yesu akamwambia, umesema vema,
Yesu akamwambia, nilifikiri utasema una mume wakati huna.
sina,
Umesema vema, sina mume.
kwa maana umekuwa na wanaume watano,
Umekuwa na wanaume hao watano.
naye uliye naye sasa siye mme wako.
Na huyo uliye naye sasa sio wako.
Hapo umesema kweli.
Hapo umesema kweli huna mume. Atukuzwe mfalme. Sasa Yesu alikuwa anaongelea mume gani? Hapa katikati watu wanafanya wanashindwa kuniangalia vizuri. Hapa. Kila mtu anione. Maana naona nafanya hivi. Watamani wanione kabisa naongea hivi. Sio sauti tu. Kwa nini Yesu alimwambia yule mama? Alimwambia mfuate na mume, usimekubali nikuelekeze. Si umekubali nikupe mafundisho? Si umekubali nikupe maji yangu? Mfuate mume wako. Mshuhudie hizi habari. Asizidi kupoteza kwa kusikia mume wako ni kiongozi wa dini, kiongozi aliyekuwa amesimamia lile kanisa kwa Mungu wa Yakobo. Akaba nenda mfuate na mmeo, fuata kiongozi wako aje nimpe maelekezo, nimueleweshe habari ya ukweli wa Mungu. Sema amina mwana mfalme.
Amen.
Endelea.
Amina. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii.
Kwanza akasema sina mume.
Amina.
Atukuze mfalme, niko hapo, usiruke mbali.
Amina.
Sina mume.
Amina.
Yesu hapo umefanya vyema kusema una mume. Unajua mtumishi wa Mungu, Mungu ni mume wetu wote. Nielewe. Kanisa lote mume wetu ni Mungu.
Amina.
Dunia nzima mume wetu ni Mungu atupae matumizi. Unakuja unaumwa unapona. Umepewa matumizi. Mikosi na laana unafunguliwa matumizi. Nyote liondoka rudi matumizi. Matumizi. Ndoa haina amani unapewa amani matumizi. Ulikuwa una amani unapewa amani matumizi hayo. Kwa watu wote dunia nzima mume wetu ni nani? Ni Mungu. Na kanisa siku zote katika tafasiri ya kibiblia ni bibi harusi. Mume wetu ni Mungu. Atukuze mfalme Zumaridi. Sasa huyu alimwambia umefanya vyema kusema una mume. Nilifikiri utasema kama una mume. Alituma mwendee kiongozi wako aliyekuongoza. Nenda akamwambia aje na yeye apate neno hapa.
Amina.
Maana kiongozi anasimama kama mume kwa kanisa. Maana yeye anaingiwa na Mungu kisha anaanza kutoa neno.
Amina.
Sasa kiongozi asiyekuwa na Mungu huyo sio mume. Hawezi akupatia nini matumizi. Akakataa, mimi sina mume. Sina sehemu husika mimi ya kutulia kuabudu. Na tena ndio Yesu kumwambia umekuwa na wanaume watano. Leo kanisa hili umeenda umeolewa umeshindikana. Leo kanisa hili umeenda umeolewa umeshindikana. Leo kanisa hili mpaka matano. Sasa umepata mume ambaye ni Yesu. Akuoe, akupe matumizi, akuhudumie, akutenge na magonjwa na mikosi na balaa, waite na wenzio waje. Ajile mfano. Kwa mume aliyeambiwa sio mume wa kimwili, ni wa kiroho. Leo upo labda Full Gospel, wapi, wapi KKT, wapi kona zote, kona zote, unamtafuta nani? Unamtafuta nani?
Mungu.
Huwezi kutulia bado hujaridhika. Haujapata maji kitakao kata kiu. Kwa hiyo huwezi kuridhika. Utakuwa kama kahaba, kama mwanamke kahaba. Na ndio maana maandiko kwenye
Ngamia.
Heri ngamia kupenya katika tundu.
Simba.
Sio hilo. Ipo imeandikwa makahaba wote mtaurithi ufalme wa Mungu kuliko vita hii sio nani. Atukuze mfalme zaidi. Kahaba aliyokuwa anaongelewa ni watu wanaomtafuta Mungu. Leo yupo sio kahaba. Kahaba yuko kijuza kitunguu au wapi au mchafukoga amevaa kimini cha hapa, anakuchukulia mume wako paka unalia usiku kucha, unalia mume wako amelala nje kwa ajili ya kahaba, alafu aende mbinguni kweli? Kahaba anayeongelewa ni mtu ambaye anayemtafuta Mungu atampata na ataingia mbinguni. Leo ataingia kanisa hili anasikilizia, sijapata, anatoka hapo, ameshashiriki katika roho kusikiza mafundisho hivi, Bwana Yesu asifiwe. Hapo umeshiriki tendo la ndoa katika ulimwengu wa roho, unaokuwa hujaridhika, huyo mwanaume hujaridhika naye, unaondoka tena unaenda sehemu nyingine, la kwanza, la pili, tupata matatizo, unaondoka tayari umeshiriki tendo la ndoa katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Unatoka unaenda kanisa lingine tena, wiki ya kwanza, ya pili, mwaka hamna, unatoka hujaridhika, unaenda mpaka inafikia hatua Mungu anakuelekeza sehemu alipo. Tua hapa, tua hapa, hapa ndipo tamko inatimia kwamba makahaba wote watakuwa wa kwanza kuurithi ufalme. Uking'ang'ania dini sitoki ngo, wewe ndio wa kwanza kwenda motoni. Bibi yangu alikuwa hapa, babu yangu alikuwa hapa, mama yangu amefia huko, baba kafia huko, nitoke. Unaangalia dini kama mzimu wewe. Wewe ni mzimu. Na kama unaangalia mchongoma, na kama unaangalia mwarobaini mchungu. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Kwa hiyo makahaba maana yake ni mtu kama wewe, kama huyu aliyeshika maiki hapo, huyu alikuwa kahaba mzuri sana.
Amina. Amina baba, kweli.
Kaenda wapi? Siwezi kuwataja. Au Mwanza ametembea sana. Nigeria ametembea makanisa sijui mangapi, huyu kafika Nigeria. Na sio kanisa moja. South Africa ameenda huyu, sio kanisa moja. Kongo sio kanisa moja. Leo nimekuja kumuoa mimi Zumaridi hapa, akakutana mimi.
Amen.
Amekutana mwanaume mfalme wa wafalme. Sasa hivi huwezi kumtoa hapa. Kafika. Ameenda Nigeria, makanisa yale makubwa ya Nigeria unayoyaona kwenye television. Kaenda hivi. Kapanda paka hivi akaenda. Yote. Yale makubwa mnayoshika kama mnashika screen. Yeye ameenda hivi kabisa. Sio mara moja wala sio mara mbili wala sio mara tatu. Huyu kazungukia maeneo ya madhehebu mpaka akaamua akasema hivi, sisali popote. Ndivyo kauli yake alosema. Alisema sisali, siingii kanisa lolote tena. Nakaa Mungu, kama hutaki kunionyesha ulipo, ni bora nikae bila kuabudu. Ndivyo alivyomwambia Mungu. Mwaka mzima ndipo Mungu akaonyesha hapa na familia yake. Alisema alizila, sitaki, sisali. Huyu amefunga na kuomba mpaka kidogo kufa. Na huyu wanamtafuta Mungu na wamuoni, wanaacha kula mpaka wanataka kutumbo katika, wanakaa ndani mwaka mzima na mama yake wanaomba Mungu aonyeshe Mungu yuko wapi. Hawa walikaa ndani ya mama yake mwaka na huyu bila kutoka nje, wanampisha kuwapikia, wanaomba Mungu tuonyeshe umekaa wapi, tuonyeshe umekalia wapi, utapeli umejaa duniani Baba, tuonyeshe Mungu wa kweli, mtumishi gani ambaye wewe Mungu umekaa ndani yake. Mwaka hawajalipata jibu, wakaja wakapata jibu, wakaonyeshwa mfalme Zumaridi, wakaja. Kumbe nabii mkubwa, kumbe nabii mkubwa mama anaona vitu mpaka unashangaa. Huyu dada anapaa, yani acha huyu. Mungu alimwambia wewe kaa ndani unihoji mimi, huko Unatembea nchi tena unamaliza hela zako, mimi sipo. Unatembea mpaka wapi? Nchi za nje. Unaruka milioni 3 nauli. Unaenda na kuli milioni 6 na bado mnafikia hoteli, bado mnakula tena na mahoteli ya kule bei kubwa, unamtafuta Mungu. Kwa nini mmemtafuta Mungu nini? Mpaka kwa gharama za mamilioni. Mpaka akafilisika kwa kumtafuta Mungu. Mpaka akaishiwa. Pesa zake zote zikaisha, anamtafuta Mungu. Joshua kamtaji, anamtafuta Mungu. Mungu akamwonyesha ameshaishiwa. Ndio akamwambia sasa niko hapo, umeishiwa. Maana ungekuwa bado na hela ungeenda Nigeria. Sasa umeishiwa, mimi niko hapa. Nenda hivyo ulivyoishiwa. Barikiwa mtumishi wa Mungu, asante. Weka. Haya yule mfalme ayamalizia.
Yesu akamwambia, umesema vema, sina mme,
Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mtumishi mimi, watumishi ni wengi mna, mbona nakaa kwao wananiongoza. Sina permanent.
kwa maana umekuwa na wanaume watano,
Umekuwa na makanisa matano, unatembea kuna huku unatafuta Mungu, lakini Mungu muoni.
naye uliye naye sasa siye mume wako.
Na kanisa hilo kuabudu na mume uliye anayekuongoza hapo sio mume wako huyo, hana kweli ya Mungu ndani yake. Wewe mama, njoo kwangu.
Hapo umesema kweli.
Hapo umesema kweli.
Yule mwanamke akamwambia,
Mwanamke akamwambia Kristo,
Bwana, naona ya kwamba u nabii.
naona kwamba wewe nabii. Yesu, huyo mama akamwambia Yesu, naona kama wewe nabii. Yeye akamwambiaje mama?
Baba zetu waliabudu katika mlima huu,
Baba zetu, yule mwanamke anaongea. Yule mama sasa, nielewe, usiangalie chini, wewe niangalie tu mimi. Baba zetu waliabudu katika mlima huu.
nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Nanyi husema Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Yesu akamwambia mama,
Unaona, yaani watumishi wa baba ya mambo makubwa. Yaani ile mama anasema baba zetu waliabudu katika mlima huu. Ndio kama wewe unavyoongea huko katika unavyosemaga, baba alifia humu, nani alifia humu, shangazi alifia humu, nani sitoki. Sasa mama akaanza kumwambia Yesu, tulikuwa tunaambiwa kwamba katika Yerusalemu hapa kuna Mungu na sisi tukaamini. Atukuze mfalme. Baba zetu waliabudu humo nasi tukaabudu. Na ndivyo ilivyo leo ninyi, kwamba tunaambiwa kwamba humu kuna Mungu, kumbe Mungu hayupo. Sasa na mimi leo nakufungua macho kama Yesu alivyomfungua mama Msamaria macho, na mimi wewe nakufungua macho kwa sababu ndio kuna Mungu. Nakufungua macho leo. Endelea.
Yesu akamwambia mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu
Mama, naomba uniamini, nisadiki mimi, nataka nikuponye. Saa inakuja ambayo ipo, hamtamwabudu Mungu tena katika mlima huo.
wala kule Yerusalemu.
Wala sio mlima kama mlima, mlima ni imani. Hamtamwabudu, saa inakuja hamtamwabudu Mungu tena katika hiyo imani. Unaposikia mlima huu ni imani walizokuwa wamezishikilia ambazo hazina kweli ya Mungu ndani. Na ndivyo leo saa inakuja, nasema Zumaridi, saa inakuja ambayo watu hawataabudu katika milima hiyo, watamwabudu Mungu mmoja, mtumishi mmoja, ufalme mmoja, mbingu moja, ambaye Mungu wa Zumaridi. Simona Yesu kizazi cha tano alivyowaambia. Ina maana hawa walikaririshwa Mungu wa Yakobo ni Mungu. Walikaririshwa na wakaaminishwa. Kumbe Mungu wa Yakobo alishamaliza nini? Kazi. Akaenda wapi? Mbinguni. Akaacha dunia haina kitu. Yesu baada ya kutokea akakuta watu wanaomba Mungu wa Yakobo, na ndio maana nawaambia saa inakuja mtafunguka tu fahamu zenu, hamtamwabudu Mungu tena katika mlima huo, mtaabudu katika roho na kweli, sivyo mnavyoabudu. Saa inakuja, na ndivyo leo watu wamekaririshwa. Ndivyo ilivyo wanadamu wote. Usimwone mtu anang'ang'ania dini, amekaririshwa.
Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu. Wakati wa Ibrahimu kumeisha. Wakati wa Yakobo kumeisha. Wakati wa Musa kumeisha. Huo kile kipindi kilikuwa cha Yesu. Yesu akafanya kuanza kuwatoa kwa ufahamu mpya wa kuabudu yeye. Sasa ndivyo ilivyo leo, watu wanang'ang'ania Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Yesu Kristo, wakati amemaliza kazi hawezi kuwasaidia. Na ndio maana wanachanganya madawa ya kienyeji, wanazindika maduka yao, wanazindika kazi zao, na makanisani wanaenda, dawa wanaoga, chale wanachanjwa, na Yesu wanamuita. Kama Yesu angekuwa na nguvu, dawa za nini? Kama Yesu angekuwa na nguvu, chale za nini? Kama Yesu angekuwa na nguvu, hii za nini? Kama Yesu angekuwa na nguvu leo, makaburini mnaendea nini? Mnaendea nini kuoga makaburini? Jumapili kanisani, makaburini mnaenda, chale mnachanjwa, madawa mnaoga, madawa mnakunywa, ya biashara mnaoga, ya mnapuliza, na Yesu mnamuita. Kama angekuwa na nguvu ya kuwasaidia, angeliwasaidia, msingefika kuoga madawa. Maana mtu akishafikia hatua kuoga madawa, tayari ameabudu shetani. Hata ungeita Yesu mara 200, kama una krizi ndani ya nyumba, Mungu hasaidiwi. Mungu anajitosheza yeye. Watu wanafanya hayo kwa sababu gani? Wamekosa msaada. Yesu Kristo alimaliza kazi kama jinsi alivyomaliza Yakobo. Yesu aliwaelekeza watu kwa habari ya Yakobo. Yakobo ameshamaliza kazi, watu wameng'ang'ania kisima cha Yakobo. Na ndio maana Yesu akawaambia kwamba sasa huyu ndio anayesimamia kizazi hiki. Na ndio maana mafundisho yanayotupa hayapo popote. Fikiri haya mafundisho yanayopewa leo hayapo popote, maana si mafundisho ya chini. Hiki si kisima cha chini, haya ni maji ya juu, ni mafundisho ya juu yanayoongozwa na Roho. Kwa sababu gani? Mungu amemtokea mfalme Zumaridi awape watu toba ya kweli katika Agano la Saba. Nani atabeba dhambi zenu wanadamu? Yesu hayupo. Yesu alibeba dhambi za watu kipindi kile. Yupo, anaonekana, anasema, unamuona, anasamehe dhambi, unamuona, anabatiza Roho, unamuona. Aliwasamehe watu dhambi, alizibeba dhambi zao. Leo wewe nani anabeba dhambi zako wewe? Uzinzi wako nani anaubeba wewe? Ulevi wako nani anaubeba wewe? Tabia zako chafu nani anazibeba leo? Anatakiwa uwepo msimamizi atakaye kutetea mbele za Mungu, anayeonekana kwa matendo ya maajabu, atakayelia na anasikia, atakayepiga goti anaonekana, atakayepeleka hoja zako mbele za Baba, atakayekulia mbele za Mungu. Haleluya! Anayeonekana kwa macho damu na nyama, apeleke hoja zako mbele za Mfalme Zumaridi, mbele za Baba, aliye mbele za Baba na Mungu amsikie. Nini mwanangu, taifa lako naliombea. Goti anaonekana, atakayepeleka hoja zako mbele za Baba, atakayekulia mbele za Mungu. Haleluya! Anaonekana kwa macho damu na nyama, apeleke hoja zako mbele za Mfalme Zumaridi, mbele za Baba, aliye mbele za Baba na Mungu amsikie. Nini mwanangu, taifa lako naliombea. Nini mwanangu, taifa lako limejaa uzinzi, Baba ni rehemu. Nani anasimamia dhambi zako? Ukimtafuta ukimkosa nganda hapa. Nani anasimamia dhambi? Kizazi cha tano, dhambi za wanadamu wote duniani alisimamia Kristo. Kizazi cha nne, dhambi za watu duniani alisimamia Mfalme Daudi. Kizazi cha tatu, dhambi za watu wote duniani alisimamia Nuhu. Kizazi cha pili, dhambi za watu wote duniani alisimamia Ibrahim. Hiki kizazi, nani anasimamia dhambi zako wewe usifutiwe na Mungu? Haleluya. Mkinielewa hamtachanganyikiwa fahamu. Mkinielewa hamtachanganyikiwa fahamu. Huwezi ukasimamiwa na mtu ambaye hayupo umuoni. Huwezi ukasimamiwa na historia ya mwanadamu ambaye haonekani.
Peleka shida zako kwa mtu unayemuona ambaye ana Mungu ndani, ambaye unamuona ana Mungu ndani, unampeleka shida zako na kutoa, unamuona. Wale ambao wanaomba kwa jina la Yesu Kristo, maana wao wanaomba Yesu. Yesu alikuwa ni mtumishi kama wewe, kama mimi leo. Yesu alitumiwa na Mungu. Yesu alikuwa sio Mungu, bali Mungu alikaa ndani ya Yesu. Yesu alizaliwa kama ulivyozaliwa wewe. Yesu alibebeshwa mimba, akazaliwa kama wewe, akanyonya kama wewe. Na wanadamu akamsumbua katika agano lake. Kama unavyomsumbua leo ZumariDi na kumfuata na mapanga na kumfuata na pisto kuizunguka nyumba yako na kumvamia na unashindwa. Kwa nini mimi leo wanataka kuniua? Kwa nini leo wanakuja mpaka kwangu na bunduki wanataka kunifyatua? Kwa nini mimi leo wananiwinda kunimaliza? Sina pesa kimwili. Tena wao wana pesa, mimi sina. Wao wana magari, mimi sina. Wao wanajulikana, mimi sijulikani. Wanaangalia kwenye televisheni, mimi sijaanza kurusha. Kinachowafanya leo kunitafuta kuniua ni nini? Ukichunguza utagundua ZumariDi ana Mungu ndani ndio anayetafutwa. Sio hela. Sio hela. Sio hela. Yesu alimtafuta hakumtafuta.
Tafuta.
Mitume waliwatafuta hakuwatafuta.
Aliwatafuta.
Kwa sababu alikuwa na Mungu ndani. Yesu alikuwa na uwezo wa pesa. Kama ni pesa alipata mwishoni, alikuwa maskini kabisa. Walimpanini, walimtafuta Yesu makundi na makundi, makundi na makundi. Walimtafuta si kwa ajili ya pesa zake, walimtafuta kwa sababu alikuwa na Mungu ndani. Wamkate ili kusudi waendeleze uasherati wao, wamkate kusudi waendeleze majoka yao. Na ndivyo leo wanavyomtafuta mfalme. Wanamtafuta kwa sababu wanatumbua majipu, wanamtafuta kwa sababu anaueleza ukweli, wanamuita kumuua kwa sababu kweli ya Mungu anaiweka wazi, na wanyang'anyi wanafunuka, wanakuwa wazi, wanaonekana, na ndio maana wanamuita kumuua. Sema amina, mwana wa mfalme. Sifi. Ningekufa mwaka 2012. Kama ningeshinda kufa Dar es Salaam hapa sifi. Sifi nawatangazia kwenye YouTube, msi mnaangalia. Sifi. Nasema sifi. Njooni. Majambazi wote mnanitafuta, nitafuteni. Sifi. Mimi nitakufa kwa mpango wa Mungu, tuna sio leo. Na wala sizeeki, nitazidi kuwa mdogo tu.
Amen. Amen.
Sizeeki. Sizeeki, nikizeeka nashinda kupiga gongo. Nataka ili gongo nipige mpaka mwisho wa dunia. Na litwanga hivi, sitaki kuzeeka. Sizeeki mpaka dunia nzima ilipuke, ikubali hakika Mungu amekaa ndani ya mwanamke. Wanawake tunaonekana dhaifu, lakini Mungu ametokeza kwa madhaifu wao. Kataa. Mwanamke anashika maiki mpaka wewe mwanaume unashangaa, unatikisa hivi, mama, mimi sio mama. Mimi ni Mungu ndani yake, humu Mungu ndani Mungu. Ndio ninaongea. Unajua mpaka wanaume wapo wanaume wa Kenya wanasema, jamani, huyu mama anahubiri hivyo. Na wazidi wote. Huyu anawazidi wote dunia nzima wote. Anawazidi. Mafundisho yangu haya, nenda kafungue television usikize, ulinganishe. Linganisha. Kafungue popote, iwe ni nchi za nje, iwe ni ndani. Yasikilize haya, alafu yasikize na yale. Utatamani uzime skrini. Au unasema uongo mwana mfalme? Utatamani uzime skrini. Haya yanafungua fahamu za mwanadamu. Kuna mama mmoja nimtamkia juzi kimchezo, tuseme kuja leo huko. Naona ajaji. Naenda kuombea sijui nini kule kijijini. Mfalme nitamkie tu. Nitamkie, anagombea cheo kikubwa tu. Nikatamka. Yeye hana hata shilingi, wengine wamehonga, wengine nini na nini. Atakuja tu hapo wiki ijayo atatoa ushuhuda. Nikamtamkia.
Alipoenda aliwapiga fimbo mbali mno. Yaani aliwapiga fimbo mbali mno. Alinipigia simu saa 8 za usiku. Ndio kura zimemalizika kuhesabika. Saa 8. Mfalme, jamani, nani na nimetoka usingizini, nani anipigia usiku 8? Nisamee mfalme, nisamee mfalme. Nimeona hii furaha nisilale nayo. Nisilale nayo hii furaha, Niambie nimeshinda. Nimeshinda kishindo kikubwa. Nimewapiga fimbo mbali matajiri waliokuwa wanatoa pesa. Nimekwenda nambari 1. Atukuzwe mfalme ndani ya simu. Na mimi nikausingizi ukatoka. Amen. Usingizi ukaisha wote, nikaamka na kumshukuru Mungu. Sasa yule anakuwa ana dhehebu lake, lakini shida zake akazielekea kwa Zumaridi. Atukuze mfalme. Atukuze mfalme Zumaridi. Malizia mtumishi wa Mungu, tuendeleze na ratiba nyingine.
Amina. Nyinyi mnaabudu msichokijua.
Unaona sasa? Umeona hapo? Mungu wa Yakobo. Ninyi mnaabudu msichokijua. Ndivyo ilivyo watu leo. Wanaabudu wasichokijua, wamekaririshwa.
Amina.
Hakuna msaada wanaoupata. Baba, angalia vichwa vyote mliokaa wote mmesoma ramani. Ambaye hajasoma ramani humu ni mtu ambaye amekuja leo tu kanisani. Hebu nyosha mkono kama umeshapita kwenye ramani. Nyosha, ona. Si kanisa zima. Si unaona? Wote hawa nyinyi mmekuwa mashahidi wangu.
Amina.
Wote mmekuwa mashahidi. Zumaridi ana Mungu kupitia ramani yako ukienda kuisoma. Hujawahi kukutana na mtu anayeweza kusoma hivyo. Mtu tena mchungaji, mtumishi wa Mungu, hujawahi kukutana na huduma ya namna hiyo kwa mtumishi. Na kama haipo na haitakuwepo kamwe, ni hapa. Haitakuwepo kamwe. Kama haipo au ipo, ipo hapa duniani na haitakuja kuwapo. Hii imetoka juu, imeshuka chini kusaidia wanyonge.
Amen.
Mwanadamu hawezi kumfungua kama hujajua amefungiwa wapi. Mwanadamu hawezi kumfungua bila kujua adui yake, mpaka kumjua adui mpige pigo moja. Sasa watu wanakwenda makanisani, anafika tu anaeleza shida zake yeye mwenyewe. Shida yangu 1 2 3. Mungu gani anayesikiza mtu? Mungu gani anayesikiza mtu shida yake? Yesu ni Mungu. Yeye ndo akwambie shida zako. Jamani, au unasema uongo watumishi wa Baba? Yaani nyinyi mtafunguka kwa lazima. Kama mtaki kufunguka kwa mafundisho haya, mtafunguka kwa mijeredi. Kaeni mfalme. Mungu gani unafika wewe ndio unamwambia mtu shida yako? Shida yangu hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi. Toa 300,000. Mungu gani anaweza kaelezwa? Mungu gani ambaye asiyejua shida zako wewe? Kakuumba, anakujua, yani anavyokujua wewe Mungu tofauti na wewe unavyojijua. Jamani, Mungu anavyokujua wewe tofauti na wewe unavyojijua. Mungu anakujua zaidi yako wewe, maana pasipo Mungu usingekuwepo chini ya jua.
Amen.
Kwa Mungu anakujua wewe hata kabla hujashuka ndani ya mwili anakujua.
Amen.
Sasa inakuwaje Mungu unaenda kwa mtumishi wewe ndio mwambie shida zako? Yeye ndio akwambie.
Amina.
Nakwambia mtafunguka tu. Nitafuteni lakini hamtaniona. Mungu ananificha. Ukweli lazima uwekwe wazi, kama leo Rais Magufuli anavyoweka wazi ukweli. Na ukweli Taifa kiroho.
Amen.
Sema amina wana ufalme Zumaridi. Haleluya wana ufalme. Haleluya wana ufalme. Eh? Ninyi mnaabudu msichokijua. Na Paulo alipokuwa anatembea akaenda sehemu moja Areopago, akakuta watu wanaabudu. Alipoangalia madhabahu yao mbele, akaona kwa Mungu asiyejulikana. Kwa Mungu asiyejulikana. Paulo akawaambia, nataka niwasaidie ninyi mnaabudu Mungu usiyemjua. Paulo. Na ndivyo mpaka leo watu wanaabudu wasichokijua, lakini wanajua wanaabudu Yesu, wanajua wanaabudu Mungu, wanajua wanakwenda mbinguni, na mbinguni hawaendi, na wanazidi kupewa vipande, wanazidi kurogwa. Matokeo yake mambo yanawazidi, wanakimbilia vichakani. Maana vichaka kwa waganga, kupigwa nyungu. Yesu ameshindwa. Yesu ameshinda mzigo. Wanakimbia kwenye vichaka, wanakaa. Mungu azimaini tusaidie. Wanawekewa unapelekwa jehanamu, yaani unaanza kuiona jehanamu ukiwa duniani. Unavikwa mashuka meusi yananuka, na unavumilia, umejikirimu. Unakaa kwenye nyungu, linaitwa ni mkaa lekundu kabisa, linapitishwa mle, vumilia. Choo, unakandamizwa, mvuke uingie kwenye mwili, dawa iingie huku unaumia. Hiyo ni jehanamu ya kwanza mnaanza kupigiwa duniani. Yaani shetani anaanza kukuadhibu, mara anajua wewe unapoelekea ni kwenye hatari. Ngoja nikuadhibu hapa duniani kwanza. Ili ukienda kule mbinguni wewe umeshauzoea moto. Chapa nderemo! Chapa nderemo! Chapa nderemo! Chapa nderemo! Hey! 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 Umeona? Unaenda mbinguni umeshauzoea moto. Choo! Mtu anatoka ameshakuwa mwekundu kama nyanya. Anataka ndoa ipone. Na akifika nyumbani ndio fikie beba laana. Wewe kusinia unaniangalia kutoka. Umepigwa nyungu, umepigwa chale, na ni mwanaume ndio kwa umepakwa laana. Umeendelea kuzibebesha, yaani mimi mnanisumbua nyinyi. Sasa hivi ndio naanza kuwatolea malaana ya manyungu huko. Nataabika mno kuwatolea kokota. Na kokota marana ya manyungu, na kokota marana ya mavipande, marana ya chale na watolea. Sema baba, haleluya, haleluya. Endelea mtumishi wa Baba.
Sisi tunaabudu tukijuacho,
Yesu anasema sisi na wanafunzi wangu tunaabudu tukijuacho, ninyi mnaabudu msichokijua. Giza x.
kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Wokovu watoka kwa Wayahudi. Endelea.
Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambao waabuduo halisi
Saa inakuja, saa ipo, ambao waabuduo halisi
watamwabudu Baba katika roho na kweli.
watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Inakuja saa, na hapa nasema inakuja saa kupitia miujiza mikubwa, maajabu makubwa, dunia nzima itamwabudu Mungu wa Zumaridi kupitia matendo. Watayaona, watayaona. Na hapo Yesu aliwaambia saa inakuja, subiri tu, ninyi wote mtanigeukia mimi Kristo. Na mimi kizazi hiki naongea, saa inakuja. Ponda sana, tukana sana, nitafutie majambazi sana, lakini wewe ni mtoto wangu.
Amina.
Ni mke wangu, niundie bifu sana, lakini wewe ni wangu. Nasema ni wangu, mimi najua jinsi Mungu alivyosema naye. Hakuna ajuae, na siri kubwa sana juu ya dunia hii, hakuna anayejua.
Amina.
Wewe uliyefanya bifu na nitafuta na bunduki, wewe ni mtumishi wangu kabisa. Wewe unayetafuta, wewe uliye jambazi, uliyetumwa, wewe utakuwa shemasi wangu
Amina.
kabisa, utakuwa shemasi na cheo cha shemasi utakigombania.
Watachoma. Sisi hatuvai kimwili, tunavaa tu kawaida, lakini tuna Mungu na watu wanaridhika na mafundisho.
Amina.
Au unaongea uongo?
Kweli Baba.
Sasa mtu anavaa hivi, si usiku anatoa anaenda kuzini. Jumapili anavaa na kuongoza. Anatoa anaenda kufanya mambo yake. Anabebesha mimba watu ovyo. Waumini hao ni wa kwake. Waumini mimi hivyo mzuri hivi, kama nilikuwa na tabia ningemaliza waumini. Yuko hapo mrefu sana, toru ya mume wa mtu. Ningekuwa na tabia ningechinja. Kina Makoba ningechinja. Nani ningechinja? Kina Isaya vitami ningechinja. Kina nani au weusi kama mkaa ningechinja. Kina mzee Akuti ningechinja, japokuwa wamejifanya kujikaa kaa kimya bila kucheka. Hawa ningechinja. Ningechinja. Ningebakiza au naongea uongo? Ningebakiza mimi. Kila mzee Paulo wote mngefyekwa. Nisingebakiza. Wewe unafaa mchezo, Mungu amechagua chombo, kifaa na akasema kwa watu. Lakini nimechinja. Hata kunisogea mnaweza. Mnakomeka tu rohoni kuongea, mnamkunywa na maji basi. Sema mnakomea kuongea tu rohoni. Yaani Mungu naye kwa kweli Kwa kweli Mungu naye asingefanya haya mambo kwa kweli. Mnakunywa na maji na ishizia huko. Mnashinda kuongea. Lakini sasa huko wachinjaji ni wengi mno. Anavaa hii lakini anachinja. Unapomchukua mtu na kuna nini naye umechinja hapo, umeua kiroho. Aitwe mfalme. Sasa nakwambia saa inakuja na wakati unakuja watu watauvua, watachoma, watakaa kufundishwa upya. Kama jinsi Naamani alivyoshuka chini ya Elisha, alivua utawala wake akauchoma, akakaa chini, akazaliwa kwa upya na Elisha.
Amina.
Ndivyo tunavyoenda huko tunakwenda, ndivyo ilivyo. Haya, malizia tumalize.
Amina. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Mungu anatafuta watu wanaomwabudu katika roho na kweli. Kama wewe ulikuwa unaabudu sana kule katika unafunga na uaminifu wote, na ndio maana amekuja sasa amekuleta kwenye kweli ili kuache huru.
Amina.
Endelea.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Sasa mbona watu wanasomea wakati Mungu ni roho? Jibu hapo utalipata. Kweli watu wanaenda chuo wakati Mungu hapo imeandikwa Mungu ni roho, na wanaomwabudu wamwabudu katika nini?
Roho na kweli.
Hautamwabudu Mungu katika roho kama unaongozwa na mtu aliyesomea. Mtu aliyesomea hana roho kukuongoza wewe, anakuongoza kupitia akili zake alizotoa shule. Anakuongoza na akili yake aliyotoa wapi? Shule. Na hapo unaambiwa Mungu ni roho. Watu wanatakiwa waabudu katika roho na kweli. Sasa hawezi mtu akakuongoza katika roho wakati ana elimu. Umeona? Kwa hiyo atakayekufundisha atakufundisha aliyotoa kule chuo. Umeelewa? Atakuletea wewe, sio roho. Kwa hiyo wewe hautamwabudu Mungu katika roho, hautaweza kuingia rohoni kwa sababu haujapata mtu wa kupeleka rohoni.
Amina.
Unajua mambo yako wazi, si ndio mtumishi wa Mungu Chopena? Si yako wazi. Yako wazi. Haujapata mtu wa kukupeleka rohoni. Sasa utaingiaje rohoni? Na Mungu utamuonaje wakati Mungu ni roho? Watu wanaongozwa na watu ambao wanatumia akili, elimu. Mtu anakwenda kusoma shule, anakuja anakuambia nimetumwa na Mungu. Huyo Mungu aliyekuruhusu kwenda kusoma hivi ana akili?
Na wanastaafu. Wanapata mishahara na inafikia wakati wanastaafu. Mungu hakuna kustaafu mpaka mtu afe. Mungu utastaafuje mbele za Mungu hata ukiwa mzee? Wewe tamka tu neno, wewe tayari roho yako ina nguvu na Mungu. Ukimtamkia mtu kama usipohubiri kwa nguvu umezeeka, atafungua yule mtu. Mungu ni roho, na Yesu hapa aliongea akasema, akaandikwa, wamwabuduo watu halisi watamwabudu katika roho na nini na kweli, na hao ndio watakamuona nani? Bwana. Sasa watu ndio wanamuona Bwana au wanaona shule?
Wanaona shule.
Sasa watamuonaje Mungu katika maisha yao? Narudia tena, watu wanamuona Bwana au wanaona shule ndani ya watumishi?
Wanaona shule ndani ya watumishi.
Watamuonaje Mungu akiwasaidia akiwatetea katika mabaya?
Hawawezi kumwona Mungu.
Mungu unatakiwa muabudu katika roho, na unamwabudu katika roho wewe na kiongozi wako awe katika roho, sio awe na elimu ya kibinadamu.
Amina.
Ukishaenda kufundishwa na mtu A E I O U, B B B B U, cha che chi cho chu, tayari huyo mwanadamu anakuingizia kitu kipya ndani ya ufahamu wako, anakuingizia yeye, anakuwekea kitu katika fahamu zako kipya ambacho hakikuwepo ukijua, anakuja na kuwekea, sio Mungu. Anakiweka kitu ndani yako wewe. Ukisimama madhabahuni hubiri hivi, haleluya, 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 piga makofi kwa Yesu wa Nazareti. Anafundishwa mpaka jinsi ya kushika maiki, mpaka sauti za madhabahuni watu wanafundishwa. Kama ni ya upole, unafundishwa ya upole, shuleni ndio unatoa ada. Kama ni ya kuinjilisti, unapewa sauti ya uinjilisti shuleni ndio unatoa ada. Kama ni ya uchungaji ya utaratibu ya kuleta watu wakae, unapewa shuleni mafundisho, unatoa ada milioni 5, milioni 3 kwa mwaka. Unaenda kuchukua kitu kwa mtu, anakupa maelekezo mtu, kisha unakuja unasema Bwana amenitokea. Amekutokea Bwana au mwalimu wa shule ndo amekutokea akakuelekeza?
Mwalimu wa shule.
Unajua haya mambo yako wazi. Hata mtu kama amejificha pangoni nitakutoa tu. Hata kama mtu ukiwa uniamini na kama nitakutoa na utaniamini kwa lazima. Haya mambo sio yako wazi. Unaweka wazi, unafunua vitu ambacho ukifunua kwa na unaona unasema hakika hii ni kweli jamani, tumepotea. Mimi kuna mtu nilimhubiri Maswa. Mimi naanza kazi Maswa. Nilimhubiri Maswa, nilikuwa sisimami hivi. Nilikuwa nazuiliwa. Maana nilikuwa najua kichwa gumu. Wachungaji wale walikuwa wananizuia kusimama kuongea. Sasa nilikuwa nikipata chance hata ya watu watano, nikikaa nao wale watu, yaani hawabanduki kwangu. Nikipata chance ya watu 10 nikiwakalisha hivi, nikianza kuongea nao, wale wachungaji wote wanatemwa, yote anaangalia kwangu nyuma mtu, mpaka wachungaji walinichukia. Mtu mmoja alitamani kwenda kung'oa mabati, nilimfundisha mpaka alichanganyikiwa, mpaka akatetemeka, mpaka alitamani kwenda kung'oa mabati aliyokuwa ameyaweka kwenye kanisa. Alitamani kwenda kuyang'oa. Unajua mtu alichanganyikiwa. Nilimweka wazi, alichanga na Mungu alimfungua, alichanganyikiwa yule baba. Haiwezekani. Baba unaongea kweli. Milioni mbili. Milioni mbili zangu mabati, mabati ya kwanza yangu, mabati, mabati. Nenda kuona, nenda kwa mtumishi. Ni mambo ni nikamoe. Baada ya kutaka kang'oe, alijenga nani kanisa. Akalipia alitoa bati zote na mafundi milioni 2 gharamika. Aliyofanya tu ile kitu ile. Ndani ya wiki mbili akavamiwa na majambazi akakatwa. Sasa alipokuja kukutana na mafundisho yangu, ni kama nilienda nikamchokonoa. Akakumbuka milioni 2 alizotoa, badala apate baraka, majambazi yale akamkata kwa mfano akaiba. Alipopata ule ukweli baada ya kumkalisha, Kanisa. Kwa baada ya kupata ukweli na ukaufungua akabaki huru. Unaweza kutamani kubeba vitu ambavyo umevitoa kanisani ukipewa ile kweli ya Mungu. Amina tusha baba. Amina tusha baba. Endelea. Leo utashiba bila kula.
Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo.
Ona sasa, kati anaongea na Yesu hapo hapo. Najua kuna Yesu anakuja. Masihi ambaye tumetabiri na Yohana aitwaye Kristo anakuja. Ndio Yesu, ndio Mungu ndani ya Yesu. Na ndivyo ilivyo leo watu wanaongea na Zumaridi hawajui ni nani ndani. Hawaelewi nani ndani. Hivi mwanadamu gani anaweza kufafanua maandiko hivi? Mtafute mwanadamu gani anaweza kuweka wazi kiasi hichi maandiko akaweka wazi ukaelewa. Yule ni Mungu anakuwa ndani ya yule mwanadamu anakuelewesha wewe mwanadamu. Endelea.
Najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Ndiye. Umeona? Tunajua atakuja Yesu atatuambia mambo yetu yote yaliyofichika. Akasema mimi unaongea na mimi ndio yeye. Ndio mimi Masihi. Kama ni mtoto wa kawaida akimwangalia hivi Yesu ndio huyo. Mungu yuko ndani na ndivyo leo hivi. Watu wakiniangalia mimi personality hawaamini. Na ndivyo walikuwa wamwangalia Yesu hawaamini, kumbe Mungu yuko ndani nani? Ya Yesu. Na ndivyo leo mtu akinicheki nini? Jamani. Ndivyo ilivyo. Unayeongea naye sasa kwenye hii maiki ndiye. Na ndio maana mambo yako yote Mungu anayafunua, anayaweka wazi. Ndiye. Ndiye. Na ndio maana ukikaa kwenye ramani usemi chochote. Unachosema ni jina lako tu. Mambo yako yote mpaka kusudi lako hilo kuleta unaambiwa. Sasa wewe Mungu aje kwa design ngapi, kwa design ipi? Ndipo uamini kama huyu ni Mungu. Unakaa tu hivi, jina lako fulani, usiongeze kingine. Jina tu unaanza kutolewa, na wanaokutolea ni watoto wa umri kama huu. Angalia age hii inayosoma shida zako wewe. Ona age hii, miaka 22, miaka 19, miaka ngapi? Hawa wanakusoma. Sasa wewe huwezi kujua kama huyu ni Mungu amekuja duniani. Hawa wamepata wapi uwezo wa kusoma wewe shida zako? Wametoa wapi uwezo hawa wa kuwasoma watu mpaka wazungu wako nje wanawasoma na wanaamini? Wamepata wapi uwezo hawa kama sio Mungu ndani ya Zumaridi ameshuka kwa habari ya kuwaokoa wanadamu duniani? Kipindi Yesu yupo watu hawakuamini. Hawakuamini. Ndiye unayeongea naye ndiye anayefafanua, anayeweza kusema mambo yako yote na akaweka wazi. Ndio mimi. Kwa wakati huo ukimwangalia hivi huamini, na kwa wakati huu ukiniangalia mimi huamini. Lakini napenda kuambia ndivyo ilivyo. Mimi ndani yangu kuna ukweli, na kweli ukipokea itakusugua. Chuma unoa nini? Chuma. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina haleluya. Sasa ili uamini haya yote ambayo nimeongea kama kweli Mungu leo ametuijilia, yupo ndani ya Zumaridi katika kizazi cha saba. Yesu alisimamia kizazi cha tano akamaliza, mitume wake wakasimamia kizazi cha sita wakamaliza. Zumaridi amesimamia kizazi cha saba naye atamaliza.